Somo nilikuwa naendelea nalo jana lilikuwa linasema kushughulikia vyanzo vibaya kwenye maisha yetu vinavyotokana na ukoo na familia. Lakini tuna vyanzo vibaya tumejisababishia sisi wenyewe kuto kufanya vizuri mbele za Mungu. Lakini leo nimeshuhudia mnafanya vizuri kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Mungu. Mungu awabariki. Lakini muendelee hivyo 2025. Bwana asifiwe. Kushughulikia vyanzo vibaya kwenye maisha yetu, na viko vyanzo vinavyotokana kuto kumheshimu huyu Mungu tunayemtumikia. Kwa nini tunasema viko vyanzo vinaweza vikatuharibia kutokana na huyu Mungu tunayemtumikia? Ni kwa sababu kuna mtu umeokoka, lakini umesababisha maisha yako yaingie kwenye laana kwa sababu ya uwizi wa fungu la kumi. Hivyo ni vyanzo ulivyokosana na Mungu vikakuharibia, vikakuletea laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ni vyanzo vinavyotokana na ukoo. Mwingine ameokoka, unakuta kuna tabia hajaziacha kutokana na hivyo vyanzo. Tabia za kwao bado zinamfuatilia japo ameokoka. Tabia za familia na kabila, maroho ya makabila na familia na ukoo yanamfuatilia. Lakini unakuta mwingine Mungu amemkomboa kwenye hizo tabia, hivyo vyanzo vya kwao, lakini kuna vyanzo ambavyo hafanyi vizuri ndani ya kanisa mbele za Mungu, anajiletea laana. Anaagizwa na madhabahu, toa fungu la kumi kwa uaminifu, anamuibia Mungu. Toa sadaka kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana kama hivi nani. Mwingine unakuta anashangaa, lakini pesa anazo, hataki kumtumikia Mungu. Kwa hiyo anajisababishia. Tutasoma maandiko kitabu cha Maombolezo, tutaona kwamba kumbe kuna vyanzo vingine vimetokana na ukoo, vingine tumevisababishia wenyewe. Maombolezo, kitabu cha Maombolezo uliopata 5:7. Soma.
Maombolezo 5 mstari wa 7.
Ndiyo.
Mababu zetu waliotenda dhambi
Mababu zetu waliotenda dhambi hawako tena,
hawapo tena, nasi twabeba adhabu yao.
Nasi twabeba adhabu yao. Amen. Roho Mtakatifu utuhudumie katika jina la Yesu. Amen. Amen. Yaani hapa watakaopona ni wale ambao wameizuia njaa na miayo, lakini wale ambao wanataka Ndabila amalize haraka watatoka hivyo hivyo. Lakini kwa sababu nimesema yote ilikuwa ni ibada, yote, hata ile ya kwanza imekuponya kupitia shuhuda. Kwa hiyo na yule ambaye atajikaza alisikie hili neno limsaidie, na yeye pia atapona. Amen.